Lakini si rahisi watu kufaulu mahali hapa. Na zauj lengo lake haswa ni kuonesha ni vitu viwili vyenye kufanana, pea. Viatu vile vikiwa viwili zaambiwa ni pea, lakini si mara nyingi, ila kwa dua nyingi sana ziombwe watu wafaulu kupata mke awe atafanana na mume. Na hapa ndio penye shida. Mara nyingi tunasema awe atafanana na mume, lakini kihakika ni kwamba awe atafanana na kuweza kuyafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini aliyeoa huwa pengine hako katika upande wa mambo ya kuwa amfuata Mwenyezi Mungu wala amfuata Mtume, na mwenye kuolewa ana malengo yake mbali naye, sio kule kuolewa kuja pale kujenga famili, sio kuolewa kuja pale kujenga Uislamu, sio kuolewa pale ili kupatikana watoto watakaokuwa masimba waweze kuutetea Uislamu kwa hali na mali. Wako walozaa wakazaa, wako walozaa wakawa hawakuzaa, wanzaliwa na waliowazaa. Ikawa wewe amri yako ni yule uliyemzaa, lakini wewe uliyezaa huna lako huna chako. Kama wako waliooa wakaoa wakawa na amri kwa wale waliowaoa, wako waliooa lakini wakawa sababu wameoa, lakini wenye amri za wale waliooa ni hao walioolewa, sio wale waliooa. Na wengi tuko hapo. Lakini shida hii imetoka wapi haswa? Ni kwa sababu msingi wa kule kuoana haukutokamana na dini. Msingi wa kuoana ulitokamana na kumuona yule mtu ukampenda tu, lakini katika kumpenda kwako hukuangalia dini. Na unaambiwa kuna mambo uyaangalie, jamalaha, hasabaha, alafu na dinaha. Uangalie na tabia yake, uangalie uzuri wake, lakini uangalie na dini. Ikiwa dini iko kwa mwanamke huyo ndiye atakayekufaa akija nyumbani. Ndio Mtume akasema fadhfar bidhati din taribat yadaka, pata bahati ya kumpata atakayekuwa ana dini, wewe utakuwa ni mwenye kufaulu. Na ndio pale ikaambiwa tazawaju fuqaraa yughnikumullah, oani wale ambao hali yao za kimaisha si nzuri, na wewe pia hali yako si nzuri, lakini kwa kuoana na mwenzio na kwa kuwa nyote mwaoana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mutafanikiwa katika maisha yenu. Lakini wewe wamuoa mwanamke, kila unavyopanuka ndivyo anavyopata huzuni yeye. Ajua huyu maadamu akifanikiwa, mimi sitakuwa peke yangu, tutakuja kula na mwenzangu. Yeye hesabu wewe ukioa yuaja mwingine watakula pamoja. Hako katika kufikiri wewe ukioa mke wa pili ni kwa sababu mnkwa wawili mwataka kuujenga Uislamu kwa hali ya juu. Kama ilikuwa mtakuwa na watoto wawili kwa mke mmoja, mtakuwa na wane. Kama mlikuwa mtakuwa na wane, mtakuwa na wanane. Hako huko kule aliko katika hii dunia, si kule akhera. Yeye yuolewa kwa kuangalia dunia, bali kwa masikitiko makubwa, yawezekana yule unayemuoa kabla hujamuoa huko nyumbani amepawa mawaidha. Moja katika mawaidha aliyopawa aambiwa uwe uvile ukila ule kama kuku, kila ukila alafu usukuma na nyuma huku kidona hivi, kisha usukuma na huku, yani upelekee kule kwenu, uangalie watu wa kwenu, huku huko wewe kabisa. Sasa hizi ndizo ndoto ambayo tunazo, na sote hapa kila mtu andaro kwa upande wake katika sehemu hiyo. Wengi wetu huwa tumefeli katika malengo yetu kwa sababu ya wake tuliowaoa. Ajabu na wale wanawake nao ati nao huwa wasema mimi mambo yangu yamfeli kwa kuolewa na mwanamume huyu. Wewe ulikuwa unkuja na lengo lako, unkuja na lengo la huyu aliyoko huku. Huyu aliyoko huku ndiye aliyekutukua wewe akakuleta huku. Kwa hivyo wewe sasa mva huku, si wa kule. Fikra yako yote weka hapa, shauriana na mwenzio vizuri, na uwe tayari kusubiri kwa chochote kitakachokuwa. Usiwe wewe lazima waangalie watu wako, lakini watu wa mume wako huna haja nao, au hata kama huna haja nao, lakini wakija huna furaha. Lakini wakija wako, kabla hajaja yule wake atakujulisha baba yuaja.
Akwambia kaa vizuri, usije ukaniudhi babangu akija, ndio maana yake. Na wewe ukija ukimwambia mamangu yuwaja wiki ijayo na pengine atakaa wiki, basi pale wamaliza maneno na uso wake pale pale ushabadilika, ikiwa nkufura ashafura, ikiwa nkununa ashanuna, kila kitu na kila ambacho kitamfaidisha yule atakayekuja ambaye ndiye aliyekuzaa wewe kitafanywa bidii kiondolewe, ili akija yule asikae wiki, akae siku mbili ende. Sasa watu hawajaoana, tumefunga nikaha sawa, lakini kihakika raha na matunda ya kuoana hakuna hapo, na wengi tuko hivyo bila ya kufitana. Lau hapa ningetoa karatasi na kalamu nikasema kila mtu aeleze yeye na mkewe kwa vipi wala asifite, hayo hayatakosekana. Urongo, lazima yatakuwa yako. Nkija nkicheki zile karatasi zenu nikaona wengi tuko hapo. Wewe umemoa mke, baada ya muda saa zote akueleza habari za kwao tu, habari za kwenu yeye hataki kusikia wala hatazitaja. Lakini saa zote mamangu ni hivi, babangu ni hivi, dadangu ni hivi, basi saa zote mpaka ule fikra zako wewe mwanamume za kusonga mbele nkuwa huna tena sasa. Kwa hivyo wakati tukitaka kuoa tuwe wachunguzi, tuwe watulivu kwa makini sana, japokuwa kitu cha kuoa ni bahati nasibu, waweza kupata, waweza kupatwa. Kuna watu waliopendana tangu wako klasi cha 5 mpaka wakamaliza university, wakaoana, wakakataa kuolewa na yoyote ila yule aliyopendana tangu zamani, lakini hawakumaliza miaka ya kuhesabu, wakateta, wakaatana, wakaja huyu akaolewa huku, akaolewa huku, watoto kaona watairika huku huku. Na mtu pengine ukija ukimwambia mwanangu, mtoto wa fulani nampenda, binti yako amwambia, na napenda we uolewe na yule, na bila shaka maisha yako ukiolewa na yule, yule ana dini, yule ana bidii, yule ana heshima, yule ana makarimul akhlaq, tutastarehe sisi kwa kujua wewe uko katika raha, sio kwa tutastarehe sisi kwa kuwa kilichoko kule utatuletea huko. Ile furaha yako wewe na ule mumeo yatutosha sisi kufurahi kuliko kutuletea chochote. Na ikiwa wewe wakaa na mumeo huko katika raha, hata ukatuletea nini, lakini sio ikiwa ni wa imani, huwa hatuna raha. Na wako watu ambao hawakupendana kwa muda mrefu, la kwa muda mfupi tu wachunguana, kila mtu amchungua mwenziwe, kila mtu amchungua mwenziwe, mpaka kisha kila mmoja akasema mimi naona nitamuoa huyu. Kumbe naye asema natamani lao mingeolewa na huyu. Basi wakija wakioana, ukaona wameendelea kama ambao walipendana zamani. Na kisha mitihani ya mwanadamu haianzi kuoa na kutooa. Mitihani ya mwanadamu yaanza tangu pale waoa, ni mtihani. Ukija ukipata watoto ni mtihani. Waweza ukafaulu katika kuoa wewe na mkeo mkenda vizuri, lakini usistaajabu mkija kuzaa ndio mambo yakaharibika, ikawa wewe na mkeo hamuonani sababu watoto. Watoto hawako katika twaa, watoto wavuta bangi wala miraa wala mogokaa. Mama na baba hawajui hata harufu ya sigara wala harufu ya bangi. Mitihani hiyo. Watu wana mitihani. Kuna na watu waliokuwa si watu na wakaoa wakazaa watoto, ukatamani mtoto ule, kwa nini asiye wangu? Babake mlevi, babake hana hivi, babake. Lakini Mungu akaja akampa watoto mahafidhul Qurani, wenye kupenda dini, wenye heshima, wenye kujitolea. Sasa hapa ndio yaja ule umuhimu wa mtu kila saa kuomba Mungu. Saa zote uombe dua. Tangu siku ile waoa wewe, ukenda kumuona yule mkeo ukamwambia weka mkono juu ya kichwa chako uombe dua, basi dua ya kuomba ni hiyo. Mimi naanza maisha yangu leo, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nifanya mimi nifaulu kwa huyu ninayemuoa, na unifanye nifaulu kwa vile dhuria watakaokuja. Maana wewe Mwenyezi Mungu ndio uliyetuambia tuoe, wewe Mtume ndio uliyetuambia tuoe, na tena ukatuambia tuoe na tuzae. Basi nipa na dhuria wema, nipa na mafanikio. Na wako ambao hawakufurahi na mke, hawakufurahi na watoto, lakini wakapata furaha kwa wajukuu. Ukaja ukapata wajukuu wazuri tamu. Hata wale wajukuu Ukiwa nao watu wakawa hawatofautishi baina ya wewe na watoto wako na wajukuu, raha mustarehe. Kwa hivyo huu ni mtihani, japokuwa kuoa ni sunna tena muakada, lakini tangu pale twaoa ujue sisi tuangia katika mtihani mwingine, mtihani wa kabla ya kuoa mbali, na mtihani wa wakati wa kuoa mbali, na mtihani wa baada ya kuwa ushaoa ukapata na watoto mbali. Pote hapo tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidie na atufanye tufaulu wakati tukioa, tuwe na nia moja ya dini tu. Usiwe saa zote wewe matatizo yako wewe na mkeo katika mambo ya dunia, la. Uwe na matatizo wewe na mkeo kwa kuwa haswali. Uwe na matatizo kwa wewe na mkeo kazi yake ni msengenyaji, mwenye kusengenya saa zote. Uwe na matatizo wewe na mkeo kwa kuwa hana twaa kwako, saa zote akufanya kama kitambara, akitaka kutoka akwambia natoka, ndio ashakuaga hivyo, hujui enda fanya nini huko, lakini ndio ushaagwa na unyamaze. Ukileta habari nyingine mambo yataharibika. Lakini Mungu atusalim salama. Kwa wale ambao hawajaoa, msiogope, haya yako huku na mkija mtapata. Mungu awanusuru nyinyi na sisi atuwezeshe kuweza kuendelea na hii safari ndefu mpaka kuingia pale ambapo ndio hatuna maneno tena. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.